Jina naitwa Jacob Meja Mollel, mwenyekiti wa kamati ya mipango miji jiji la Arusha.
Ndio. Ndio.
Tumesafiri kutoka Arusha kuja Mwanza kwa ziara ya mafunzo. Tumesafiri madiwani wa jiji la Arusha wote, lakini pia tumekuwa na serikali ya wilaya kwa maana kwamba tumekuwa na katibu tawala wa wilaya, lakini pia tumekuwa na viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi ambao ndio wamechukua dhamana ya kuja kufanya kazi kuwaletea wananchi maendeleo. Tumekuwa na mwenyekiti wa chama wilaya na viongozi wa jumuiya zote tatu kwa maana ya UWT, mwenyekiti na katibu, lakini pia vijana na jumuiya ya wanawake. Tumefika salama na tulianza ziara ya kutembelea miradi mbalimbali ya maendeleo ndani ya jiji letu la Mwanza. Tulitembelea halmashauri ya jiji la Mwanza na tumetembelea miradi mbalimbali ikiwepo machinjio, lakini pia kiwanda cha matofali. Hali kadhalika tumetembelea daraja la Magufuli wa Busisi. Nipende tu kusema kwamba tumejifunza mengi. La kwanza kabisa tumejifunza kwamba kila kazi inaendelea kweli, kwa sababu kwa mfano daraja la Busisi la Magufuli, Magufuli aliacha likiwa na limejengwa kwa asilimia 25, lakini leo hii tunavyoongea limejengwa limefikia asilimia 95, 90.5. Hiyo ni kazi kubwa sana iliyofanywa na Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu na mkuu wa nchi. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwamba miradi yote ya kimkakati ambayo imeanzishwa na Mheshimiwa Magufuli inaendelea vizuri, hakuna hata mradi mmoja uliokwama. Lakini pia tumeweza kutembelea kiwanda cha matofali halmashauri ya jiji la Mwanza. Kiwanda hicho kwa kweli kinafanya kazi kwa ufanisi mkubwa. Tumejifunza mambo mengi sana kupitia kiwanda hicho cha matofali, na nina imani kwamba tukifika halmashauri yetu ya jiji la Arusha tutaenda kufanya mambo ambayo pengine yanaweza yakawa ni makubwa zaidi kuliko haya ambayo tumeyaona Mwanza. Lakini pia Mwanza jiji tumetembelea kiwanda cha machinjio. Tumetembelea kiwanda cha machinjio na tumeona, tumejaribu kufananisha ubora wa kiwanda chetu cha nyama cha Arusha Meat na hichi cha Mwanza. Kwa kweli nao wana haja ya kuja kujifunza kwenye kiwanda chetu, sababu kiwanda chetu tukijaribu kulinganisha kiwanda chetu cha nyama kina hadhi kidogo kuliko kiwanda hichi cha nyama cha Mwanza. Kwa hiyo kwa halmashauri ya jiji la Mwanza tumetembelea miradi hiyo na tumejifunza mengi sana ambayo tutaenda kufanya kwa vitendo mara tu baada ya kufika halmashauri ya jiji la Arusha. Lakini pia tumepata ukarimu mzuri sana kwa viongozi wa halmashauri ya jiji la Mwanza. Mkurugenzi wa jiji ametupokea vizuri sana, pia tumetembelewa na mbunge vizuri sana, lakini vile vile na viongozi wote wa halmashauri ya jiji la Mwanza pamoja na management yote, kwa kweli nisema wametupokea vizuri sana. Kwanza tumefika hatujapata upweke wowote, na sisi tunawaahidi na tunaomba pia wakipata nafasi watembelee kwenye halmashauri ya jiji letu la Arusha. Lakini pia siku ya pili ambayo ni siku ya leo, tumepata bahati ya kutembelea halmashauri ya manispaa ya Ilemela. Tumetembelea stendi ya mabasi ambayo kwa kweli stendi hiyo ni nzuri sana. Tumeona ni mradi mkubwa sana wa kimkakati ambao nadhani tutachukua mfano huo wa stendi hiyo tukafanyie kazi kwenye halmashauri ya jiji la Arusha, maana kule Arusha tunajenga stendi kubwa ya kisasa ambayo nadhani kwa mafunzo haya tutaenda kufanya kazi hiyo kwa ufanisi mkubwa sana. Kwa hiyo tunapenda kuwashukuru viongozi wote waliotupokea na tunawakaribisha sana wafike kwenye jiji letu la Arusha, nao waje wajifunze, maana nao kuna mengi ambao watajifunza kutoka kwetu kama nasi tulivyojifunza kutoka kwao. Asante sana.
Shukran Mheshimiwa Mwenyekiti.